Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Nchi yangu, nguzo yangu, na chama changu, uzalendo wangu, chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi, manufaa ya watu wetu na.
ACT Wazalendo, bado kabisa bwana. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, safari, safari. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Magharibi B kichama, ndugu katibu wa habari na uenezi, waheshimiwa mawaziri wetu, senior waziri wa afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, waziri wa biashara viwanda ndugu Omar Said Shaban, viongozi wengine wote wa chama wa ngazi mbalimbali, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kuungana na waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye jioni hii katujalia tumeweza kukutana hapa tukiwa wazima wa afya na wenye furaha. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huo, nichukue fursa hii pia kuwashukuru na nyinyi kwa kuacha yenu yote na mkaja kuhudhuria hapa kwa wingi namna hii. Tunasema asanteni sana. Shughuli ni watu, ama sio? Na watu ni nyinyi au ni sisi. Mwenyekiti huwa anapenda kusema kwamba haya mahudhurio yenu peke yake ni ujumbe tosha wa kuwakatisha tamaa kwamba wafanye watakavyofanya, hawana imani na Wazanzibari. Wazanzibari wako na viongozi na chama kinachopigania maslahi ya Zanzibar, nacho si chengine ni ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mmeambiwa tumebakisha siku chache kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya mwenyekiti na kwa niaba ya chama chetu, kwa sababu tukijaliwa mkutano wetu huu utakuwa ni wa mwisho kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo tunachukia fursa hii kukutakieni nyote Wazanzibari na Waislamu wote duniani mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tuudiriki, tushuhudie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba atupe utulivu na atupe nafasi ya kuacha mengine, tujikite kumwabudu yeye na kuchuma yale ambayo katuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aje azitakabali saumu zetu, azitakabali ibada zetu, azikubali na dua zetu, Kubwa ikiwa ni kukiangamiza Chama cha Mapinduzi na vibaraka wake na Zanzibar kuwa huru katika mwaka huu inshallah. Nichukue fursa hiyo pia kuwapa pole, kwa sababu najua kwamba kama ilivyo miaka mingi na kila tukenda hali inazidi, tutafunga katika hali ngumu sana kwa sababu ya dhiki za maisha zilizoletwa na serikali ya bwa mdogo ndani ya Zanzibar hii. Kwa hivyo tunawapa pole wa Zanzibar, lakini faraja yetu ni moja tu, kwamba pamoja na laana ya CCM yuko Mwenyezi Mungu mwenye rehma, na moja katika rehema zake ni kutujalia watu wa visiwa hivi kuwa na subra, lakini pia kupendana. Kwa hivyo hayo hayo tulionayo na dhiki zao tunasaidiana, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutaifunga Ramadhani na inshallah ataturuzuku riziki za halali tuweze kufutari, tuumalize mwezi wa Ramadhani, tule na sikukuu, na baada hapo inshallah kazi itakuwa moja tu, ni kuelekea Oktoba kumfungisha virago bwa mdogo alioletea na kama hii, arudi kwao alikotoka, aiwache Zanzibar na Wazanzibari, tujenge nchi yetu inshallah. Ndugu zangu, pia mmeambiwa kwamba kesho tarehe 17 Februari ndiyo tarehe ambayo kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mzanzibari aliyetoa maisha yake yote kwa ajili ya nchi yetu na sisi, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alirejea kwa Mola wetu. Kama ilivyo kawaida yetu, chama kimeandaa kisomo maalum cha kila mwaka, yani hauli, na itafanyika msikiti wa Jibril kwa hapa Unguja Mkunazini, na kwa Pemba itakuwa katika msikiti wa nyumbani kwao alipozikwa Nyali Mtambwe, na kwa upande wa bara itafanyika katika msikiti wa Kichangani Magomeni. Tunaomba sote tushiriki, kila mmoja kwa alipo, kwenda kumwombea kipenzi chetu. Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake, amtilie, amuongeze daraja alikolala, na inshallah ampe Jannat Firdaus, tuwe pamoja naye inshallah yaumul qiyama. Kwa hivyo tunaomba tukumbushane, kesho badala asri itakuwa katika maeneo hayo matatu. Naamini tutashiriki, ama sivyo? Sasa ndugu zangu, muda umekwenda, tunakaribia 12 kasrobo. Kipindi hichi tumeshuhudia mengi, na kama mlivyoambiwa hapa katikati kidogo sikuwepo na nyinyi, nilikuwa safarini kwa kazi ambazo nimepewa na chama chetu na hasa mwenyekiti. Moja ambayo lilitokea ni maigizo ya Dodoma. Si mliona? Mtu ambaye kila uchao tunapigiwa upatu kwamba anapendwa, kwamba hajapata kutokea uchaguzi, hata ndani ya chama chake anauogopa. Hii ni dalili ya kuonesha mtu huyu anavyoliogopa sanduku la kura, anavyoziogopa taratibu za uchaguzi hata ndani ya chama chake. Katiba ya chama chao wenyewe inawashinda kuiheshimu. Wataweza kuheshimu katiba ya nchi hawa? Wataweza kuheshimu sheria za nchi hawa? Utaratibu wao, na huwa wanatufanyia kelele miezi hapa kwamba kila mwanachama wao anaruhusiwa akachukue fomu, ama sivyo? Na kwa rais wa Zanzibar, chama chao kwa katiba yao Wameweka utaratibu kwamba wanaochukua fomu wote wanachujwa na kamati maalum ya halmashauri kuu ya chama chao kupata wagombea watano. Hawa watano wanapelekwa kwenye kamati kuu ya chama chao, inachuja, inatoa watatu, halafu watatu wanapelekwa kwenye halmashauri kuu kupigiwa kura, apatikane mmoja. Leo taratibu hizo mmeziona? Kwa sababu bwa mdogo anathibitisha neno kwa kila siku, ndani ya chama chake chenyewe hawamtaki na anajua hawezi kushinda kwa kura. Ndio matokeo yake walipokutana kule, akatoka mtu nyuma huku kelele kwamba apitishwe, haya apitishwe, ndio alipopitishwa hivi. Tena chombo kinachofanywa hicho ni mkutano mkuu, hautajwi kabisa katika kupitisha mgombea urais wa Zanzibar wa chama chao. Halafu mnafanya maigizo, unakuja hapa ati unapokelewa mgombea. Ni bahati mbaya tu tuna nchi ambayo haiheshimu sheria. Lakini huyu tungekuwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inayojitambua, tungekuwa na tume ya uchaguzi inayojitambua, huyu kakosa sifa ya kuwa mgombea ndani ya chama chake. Lakini nasema ndio mtu mwenye kuogopa uchaguzi. Nilikuwa namchokoza kakaangu Sheikh Nasr pale aliposhuka jukwaa, naambia umewapa, mbona hukuwamalizia? Niwamalizie? Niwamalizie? Hawa na nyinyi mashahidi mitaani humu, sababu mnakaa humu vyamboni, walipewa kazi ya kufanya sensa, sio ile ya kuhesabu watu, ya kuhesabu watu wao wao kupitia mabalozi wa nyumba kumi na kupitia masheha. Huwa hawasemi waziwazi, lakini wao wenyewe wanajua kazi wanaoifanya. Walipita majumbani humu ili wahesabu kura zao kabla ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Mnayajua aliyoyakuta? Nikupeni? Nikupeni hesabu ya Unguja na Pemba ya kura zao walizohesabu, wanasema 184,000. Kupelekewa ua mdogo safura tele, kwa sababu wapiga kura wote 600,000, 184,000, hata 33% hakufika, theluthi moja. Huyu ambaye dhulma azomfanyia Maalim na Wazanzibari ati walijitangazia akapata 78%. Siku hizi tunamshukuru, tuna shahidi mzuri sana sisi, Balozi Ali Karume. Hebu pigeni makofi kwanza, kwa sababu huyu anatuambia CCM haijawahi kushinda Zanzibar. Akasema basi hata kama mlitaka kuiba basi 78% hata haya hamna. Hatukusema sisi, kasema shahidi wetu Balozi Ali Karume. Mpigeni makofi tena. Sasa hizi ndio kura zao, ndio maana ukaona Mungu mahawishi, ndio mkaona yale maigizo yaliyofanyika jana Kiwani. Unatangaza ati umevuna ACT Pemba, tena Pemba ati umepata watu 2,300.
Basi haya hamna, hata aibu hamuoni. Lakini zilikuwa nongwa tupu kama mlifuatilia jana. Hasira. Mnajua kwa nini? Kwa sababu karamu yao aliitia mchanga Omar Ali Shehe siku mbili kabla. Maigizo yaliyokusudiwa kufanywa ya kutengeneza ati uniform, sare za chama, wavishwa watu wa CCM, waambiwa ati wametoka chama. Omar Ali Shehe aliziumbua siku mbili kabla alipozitangaza hadharani. Na ndio maana mkaona mkutano mzima Omar Ali Shehe, Omar Ali Shehe, maneno hayatoki. Mpigieni makofi chuma cha pua naibu katibu mkuu wetu. Kaitia mchanga karamu ya watu, wamenuna wenyewe.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.